Leo Septemba 7 mwaka 2022 majira ya saa 7 usiku katika eneo hili la Waya lililopo katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha palitokea ajali ikihusisha gari kubwa aina ya Scania pamoja na gari ndogo aina ya Alex. Ajali hii ilitokea majira ya saa 7 usiku.
Kwa jina naitwa Julius Anyambilile Mwito, mzaliwa wa Mbeya, nimekulia Mbeya, nimesoma Mbeya, ni mtafutaji maisha ndio hivyo, kuja kujifunza kazi katika magari makubwa. Ndio katika safari tumeanza kutoka Tunduma tunaelekea kushusha Arusha, mzigo tumepakia. Jamaa akatufuata upande wa kushoto katika saiti yetu, kaja akatugonga, ndio hivyo ajali ikatokea, kageuka, ndio huyo jamaa ikafariki, kaoa jana, fariki jana usiku.
Kwani saa ngapi na ilikuwaje ajali?
Ilikuwa saa 7 usiku, jamaa akatufuata katika saiti yetu,
Ukiangalia hii gari ni kama iko upande wa kulia na wewe unasema alifuata upande wa kushoto, ilikuwaje labda?
yaani katufuata saiti yetu tuliko upande wetu.
Baada ya ajali ndio ilivuta huko, ilikuwaje?
Yeye ndio katuvuta upande wetu kutoka kwetu, kaileta gari yetu kuja upande wake. Na hata ukiangalia breki nyuma kabisa kule kwenye trailer, breki zote zimekimbilia kwake. Ndio.
Na labda unahisi chanzo cha yeye kuwafuata kilikuwa ni nini?
Yeye alikuwa na yumba, alikuwa fati site.
Alisha ku overtake labda mkampita mahali ndio maana mkajua alikuwa anayumba au mlikuwa mnamwangalia kwenye side mirror?
Yeye alikuwa anatokea wapi?
Yeye alitoka chini anaenda juu, na sisi tumetoka juu tunaenda chini.
Mbona gari kama imegeuka zote zinaelekea upande mmoja?
Ndio baada ya kugongwa ndo kageuka ilikotoka. Na hata ukiangalia upande mmoja imepigwa kufuatana na huku kulivyo.
Dereva wa gari kwa
Dereva sijamuona mpaka muda huu.
dereva wako anaitwa nani?
Haradadi.
Na mlikuwa mna mzigo gani labda mlikuwa mnapeleka wapi?
Tumepakia mahindi tunaenda Arusha.
Paulo, naishi Waya hapa. Hii ajali tumekuja asubuhi tumekuta imetokea, lakini ajali walioshuhudia wanasema ajali ilitokea usiku saa 7. Lakini ukiangalia inaonekana gari ndogo ilikuwa spidi, ikahama ikaingia kwa gari kubwa. Mpaka ukiangalia hata gari kubwa ilikuwa upande wake, ndio ikagongwa ikageuzwa kuangalia kisongo ilikokuwa inatokea.
Kumekuwa kuna kawaida ya eneo hili kutokea ajali au ni mara ya kwanza?
Hai, sio mara ya kwanza. Juzi juzi Alhamisi hapo tumezika hapo, kuna mama aligongwa hapo. Na kuna gari nyingine naye yuko kule ilipata ajali, haijatolewa mpaka sasa hivi.
Ushauri wako ni nini hasa kwa madereva?
Ushauri wangu hapa, yani bora yani wapunguze spidi hapa, kwa sababu mtu anapotoka kule na anapotoka hapo kuna mlima hapo. Kwa hiyo mtu anatoka huku spidi, hajui hapo mbele kuna nini, hapo kuna daraja hapo mbele, inaweza hata kutokea nyingine. Hapa angalau ingekuwepo hata na bumps, mtu anaweza kuwa akifika anajua pale kuna bumps, anapunguza spidi. Maana kuna rasta hapo, lakini wanapita tu.
Jitihada zinaendelea hapa kuhakikisha kwamba barabara hii inafunguliwa baada ya kuja gari maalum la kuvuta magari haya ambayo yamegongana. Lakini taarifa pia zilizopo ni kwamba mtu mmoja amefariki kuhusiana na ajali hii, lakini vyombo vya ulinzi na usalama hasa jeshi la polisi bado halijathibitisha taarifa hii. Kutoka katika eneo hili la Waya hapa mkoani Arusha, Profit Manga, Wasafi News, Arusha.